Mdogo wangu Chino kama Papa Wemba. Unajua kuvaa. Chino mwana wane. Upepo wako mdogo wangu.
Makofi jamani, makofi kidogo.
Umenipa hela nyingi mdogo wangu, chana. Chana mdogo wangu. Umenipa hela nyingi kaka yako, chana. Chana mdogo wangu Chino, chana. Sasa hivi hadi uko kwenye mabango, cheki ulivyojibrand. Na meno yako. Zamani ulikuwa hivi hivi Morogoro wewe.
Sikuwa hivyo.
Jamani makofi wanahabari. Mdogo wetu Mungu ambariki.
Kama mnavyoona hilo ndo bango. Kama mnavyoona hilo ndo bango. Jimmy, naomba pisha kidogo. Hilo ndo bango letu rasmi ambalo limeelezea kila kitu. Limeelezea venue, uwanja wa Taifa CCM Tangani, lakini pia tarehe ile pale 28 mwezi wa 12, mkoa ule pale Morogoro Ifakara.
Nadhani wanahabari wengi wa Luguru mtafurahi siku hiyo, mtapata wepesi wa nyumbani. Makofi kidogo.
So namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufika hii hatua, na kiukweli EP imejaa nyimbo nyingi nzuri na watu wengi watashangaa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nashangaza watu kila siku kutokana na umakini, akili na busara ambayo naitumia kupitia mziki wangu, lakini pia kukumbuka watu wangu kila siku, kwa sababu watu wangu ndio kila kitu kwangu. Washikaji zangu, watu wanaonisapoti, wadogo zangu niliotoka nao mbali tangu niko chini. Mimi najisikia furaha ninavyokuwa nao na kuwakumbuka muda wote. Na ndio maana hata leo influencer rasmi wa hii show atakayekuwepo na kusaidia kupromote na kutoa maelekezo ni my brother Doto Magari.
Makofi wanahabari. Alipangalo Mungu. Roja upo mdogo wangu? Nakupenda mdogo wangu.
Brother Doto ni moja kati ya kakangu ambaye watu wengi mnajua. Alikuwa akinisupport tangu nikiwa bado naendelea kujitafuta, na alikuwa upande wangu muda wote. Mara nyingi nyinyi mnamuona kama hivyo akiwa mbele ya kamera, ila akiwa nyuma ya kamera ni mtu mwingine mzuri sana. Nitawashauri kwa vijana wenzangu wengine wengi ambao wanafanya mziki wasimchukulie Brother Doto ni katika kazi ya influencer tu, lakini ni mtu ambaye pia ana ushauri ulionyooka na ana connection nyingi za kizimkazi, au sio? Kwa hiyo ni brother yangu ambaye ananishauri pia vitu vingi na vitu vingi namshirikisha, lakini ukitoa yeye ni watu wengi.
Wanajua hao.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza mawazo ya watu tofauti, na ndio maana umeona niko na management yangu mpaka leo, Madam Ese bosi wangu hapa, lakini na
Boss lady, boss, hem simama kidogo akuone. Watoto wanaonaga maajabu tu mapesa.
boss lady
Simama boss lady, boss kaka. Simama tajiri. Simama. Simama. Jamani huyu ndo tajiri yetu. Sawa, huyu ndo tajiri na ndo mambo yote anafanya yeye. Nadhani mnamjua wengine watufudenke upande wa pili kule. Huyu ndo anafanya mabalaa yote.
lakini uongozi mkuu wa Magical Lounge na viongozi wangu wote ambao wako katika hiyo kampuni ya Magical Lounge, ambao ndio watu ambao wanafanya nao kazi sasa hivi. So kwa pamoja wameweza kulikamilisha hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake, kwa sababu sisi ni mtu pekee ambaye tunamtegemea na kumkabidhi mambo yetu yote, au sio? Kwa na imani kwa baraka zake tutaifikia hiyo siku salama, na watu wangu wa Ifakara, Morogoro, Malinyi, Mlimba, Mbingu, Mngeta, hiyo siku tutakuja kufurahi pamoja hapo Uwanja wa Taifa na kusherehekea pamoja, kwa sababu nataka kuwe sikukuu siku hiyo, lakini bila kuwaacha baraka za kaka zangu kina Fandesele, my brother Fandesele, Dito, watu wote wasanii ambao wamefanya vizuri Morogoro. Unajua Morogoro kuna talent nyingi, kakangu tu Kiduku, brother yangu Beka Flavour, Blight na wasanii wote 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 wanaotokea Morogoro, wanaotokea Ifakara, wanaotokea Malinyi, wanaotokea Mlimba.
Wote tutakuwa nao siku hiyo.
Siku hiyo inabidi tukusanyike Ifakara kwa kufurahi pamoja kwa hichi kitu ambacho nimekiandaa mimi mdogo wao, na kuweza kusikiliza kwa mara ya kwanza EP yangu ambayo naitoa tarehe 28 nikiwa nimetoka kwenye dance kuingia kwenye music. So niwakaribishe kwa maswali, kwa vitu vingine vyote.
Kwanza hujamaliza, uliniambia mjini ulikuja na darasa ngapi hapa?
Mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3.
Nasikia kazi wanahabari, kaja hapa darasa la 3.
Yes, nimezaliwa Ifakara, uwanja viwanja 60.
Nyie mloanza vidudu. Ah, nyie mloanza vidudu na kakupigeni teki kimaisha. Linga mdogo wangu makofi. The big boss, hongera sana. Unamfuatilia mdogo wangu na unamsupport, unampa ufalme. Tajiri leo akuone wanahabari. Ndo the big boss huyu. Msimone Chino kelele anapanda mandege, nyie shangaeni. Kama mtu ofisi yake city hamna kiti TV, ongea na tajiri.
So
Uongo meneja?
kwa hiyo niwakaribishe kwa maswali na chochote kile. Wengi ni wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja, ila naweza kusema kwa pamoja na washukuru wote waliohusika katika mchango wa mapambano wa safari ya Chino Wanaman mpaka kufikia hapa. Niwashukuru kutoka moyoni. Na EP iko na ngoma nyingi kali, EP iko na ukubwa wa hali ya juu, na sidhani kama yoyote ambaye atapata bahati ya kuisikia EP hiyo atajilaumu na ataona kwamba Chino bado kimziki, kwa sababu ki movement, ki dance nimefanya vizuri, movement zangu nimezifanya vizuri. So right now kuanzia mwaka huu mwishoni na mwakani ni time pekee ya kuweza kuonyesha kipaji changu kingine cha mziki na watu kuweza kuelewa mziki wa Chino na kumfahamu Chino ni yupi, Chino kwa nini amekuwa ameingia kwenye mziki. Watanipata kupitia sasa hivi kwa sababu umo sasa nimeamua kufanya mziki. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote walipokea kwa mikono miwili ili jambo na wanisupport, ukizingatia waandishi wa habari, ukizingatia watu wote ambao wamezunguka kwenye industry, kaka zangu, wasanii, mabrother zangu, au sio bwana, washikaji zangu, marafiki zangu ambao wanajua naishi nao vizuri, wajitokeze na kunisupport kwa moyo mmoja ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa ukubwa na mwendelezo, au sio? So niliona si kitu pekee muhimu cha kukifanya katika EP hii katika wakati huu ni kuifanya nyumbani kwetu nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Morogoro, Ifakara, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara, ni Mpogolo, mtu wa Maenge, lakini pia nimechanganya na Waluguru, lakini pia Wandamba. Kwa hiyo ukoo wangu ni mkubwa, ukoo wangu ni mtambo, ukoo wetu ni mkubwa. So nimeona ni baraka na kitu kizuri na kitu chema niweze kwenda kuzindua EP na marafiki zangu ambao nilicheza nao, nilosoma nao, kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3. So nimeona kitu pekee na nikaomba management yangu iweze kunisikiliza kwa kuweza kuichagua hiyo siku tarehe 28 kwenda kuzindua EP, kusikiliza na kufurahi na kupafanya kuwe sikukuu, kwa sababu hatujawahi kufanya, au sio? So hii ni baraka, na nachomshukuru Mungu nimeshirikisha na kaka zangu kutoka Morogoro, kina brother Bele 9 watakuwepo, kina brother Stamina na wasanii wengine wengi ambao tutatoka nao Dar es Salaam, lakini pia tutaruhusu watu ambao kama nilivyosema mwanzo, marafiki zangu, watu niliowahi kuishi nao vizuri, tutakuwepo pamoja. Naomba niishie hapo kwa